Amini unachokiona na nikuombe ruksa yako nikupeleke viwanjani. Naitwa Jacob Mbuya. Nikianza na taarifa hii inayohusu shirikisho. Changamoto ya viwanja vilivyofungiwa na shirikisho la mpira wa miguu nchini TFF kutatuliwa mapema mwakani baada ya maridhiano ya pande mbili, TFF na Chama cha Mapinduzi kinachomiliki idadi kubwa ya viwanja hivyo. Na timu ya Simba ya wanawake inajiandaa kuanza kwa ligi ya wanawake Jumamosi katika mchezo wao wa kwanza dhidi ya Ruvuma, wakati mwekezaji wa klabu ya Simba Mohamed Dewji ametekeleza ahadi yake kwa wachezaji na benchi la ufundi baada ya kukabidhi bodaboda, simu za mkononi. Taarifa kamili anakuja nayo hapa Priska Kishamba.
Wiki kadhaa zilizopita, Bodi ya Ligi Tanzania ilitangaza kufungia baadhi ya viwanja vilivyokuwa vikitumika katika michezo ya ligi kuu na daraja la kwanza kwa kinachodaiwa kutokuwa na viwango. Mkurugenzi wa ufundi wa shirikisho la mpira wa miguu nchini TFF Oscar Mirambo ameeleza viwango vinavyohitajika katika viwanja na tayari mchakato kufanya marekebisho kwa baadhi ya viwanja unaelekea kukamilika baina ya TFF na wamiliki wa viwanja CCM.
Ni jambo ambalo liko kwenye mchakato, sio jambo ambalo pengine ni la muda mfupi kama ambavyo mambo mengine ya muda mfupi unaweza kufanya na matokeo yake yatokea sasa hivi. Viwanja viko vingi ambavyo vina changamoto, na kwa hivyo kiwanja kimoja baada ya kiwanja kingine vitaendelea kuboreshwa, na mwisho wa siku itafika wakati tu kwamba viwanja vitakuwa viko kwenye standard ambayo tunahitaji.
Na baada ya uongozi wa klabu ya Simba Queens kufanya usajili katika kikosi chake cha wanawake Simba Queens ambacho kinatarajia kuanza ligi kuu ya wanawake kwa mchezo wake wa kwanza dhidi ya Ruvuma Queens utakaofanyika Jumamosi hii, kocha mkuu wa timu hiyo Musa Hassan Mgosi ameelezea vipaumbele vyao katika msimu huu wa ligi kutokana na usajili uliofanywa, huenda wakaibuka mabingwa.
Kwa msimu huu Simba hakuna chochote ambacho kinakihitaji zaidi ya kuchukua ubingwa au zaidi ya kufanya mapinduzi ya ligi ya wanawake. Kwa nashukuru Mungu vitu vyote vimeenda sawa, kwa maana wachezaji ambao wamemaliza ligi ya mwaka jana nimebaki nao 11, lakini tukaweza kusajili pia wachezaji 14 ambao katika ligi wakati tunacheza tulikuwa tunaangalia watu ambao wanaweza kuwepo upande wetu. Kwa nashukuru Mungu wale wote ambao niliwahitaji wamepatikana Simba.
Zaidi ya wachezaji 12 wamesajiliwa katika kikosi hicho cha Simba Queens. Tayari miongoni mwao wameona kutakuwa na changamoto ya kugombea namba.
Kwanza tupo wengi kwenye timu na wote tu wanajua mpira, so na nafasi wapo wanne wanne, watano watano, kwao unapata changamoto kidogo.
Timu zote mbili utakuwa mchezo wa aina yake kutokana na wao wamejiandaa na sisi tumejiandaa. Cha msingi ni kusubiri siku ya mchezo tuone kitu gani kitatokea, ila muhimu pointi tatu ambazo tunakuja kuzitafuta.
Wakati huo huo, wachezaji wa timu ya Simba Sports Club, benchi la ufundi na timu hiyo wamekabidhiwa zawadi ya pikipiki, rice cooker na simu za mkononi kwa kila mmoja wao, ikiwa ni utekelezaji wa ahadi iliyotolewa na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji Mo baada ya msimu uliopita kutetea ubingwa wa ligi kuu na kutinga hatua ya robo fainali ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Ni chachu kwa timu kwa ujumla. Kwa msimu uliopita watu walipushi wakaweza kufanya vizuri, akaona kwa vijana wangu wamefanya hicho, wanastahili kuzawadiwa. Kwa hiyo ni kitu kikubwa kwetu, tumefurahi na tunamshukuru sana.
Promised the players after their successful premiership title last year, last season, that he will gift all the players and technical bench with a motorcycle. So today we came here to fulfill that promise. So I'm very excited and happy that as a club, when we make a promise, we keep.
Asante kwa kuwa nami na nikutakie usiku mwema. Endelea kutazama Clouds TV. Mimi naitwa Jacob Mbuya kwa niaba ya Harris Kapiga na timu nzima kutoka chumba cha habari CLOUDSMEDIA.